Taarifa zinaeleza kwamba kocha wa Arsenal Mikel Arteta amethibitisha kwamba kuna kitu kimekosekana kwenye kikosi chake baada ya kutoka sare katika mchezo wao dhidi ya Aston Villa licha ya kuanza kuongoza kwa mabao mawili. Sasa Arsenal ambayo ilijipatia mabao mawili kupitia kwa Kai Havertz na Gabriel Martinelli kabla ya Villa kusawazisha kwa mabao ya Youri na Ollie Watkins. Sare hiyo imezidi kuwaweka Gunners katika nafasi mbaya kwenye vita yao ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya England mbele vinara Liverpool. Sasa washindi hao wapo nafasi pili wakiwa na tofauti ya alama 6 ya Liverpool na mchezo mmoja kwa baada ya mchezo wao ya Altama katika kushambulia na tunacheka kwa kiwa sana sana, lakini kuna kitu kinaonekana kinakosekana na naona ni kidogo sana na tunapaswa kukiona na tutakifanyia kazi leo. Jinsi tulifunga mabao hapa kucheza veka tunakuwa pale ule ili wazi tulifunga mabao bado kile tulichofanya kwa nidhamu, kujituma, uvumilivu na ubora. Tulikosa vitu vidogo sana kiasi cha kusababisha tukaruhusu mabao hayo. Tangu kuanza kwa msimu huu Arsenal imeangusha alama 12 katika mechi ambazo ilitangulia kufunga mabao, idadi ambayo ni kubwa zaidi kwao ya kudondosha pointi tangu msimu 2019-20. Katika mechi yao ya weekend iliyopita Arsenal ilifunga mabao katika dakika za jioni kupitia kwa Kai Havertz, lakini ilikataliwa baada ya marudio ya VAR kuonyesha kwamba mpira uligusa mkono kwa Kai kabla ya kwenda kuingia golini. Mbali ya maumivu ya sare, Arteta pia aliweka wazi kwamba ana wasiwasi mkubwa juu ya beki wake William Saliba ambaye anaweza kukaa nje ya uwanja kwa muda baada ya kupata jeraha la msuli kwa paja, msuli wa paja katika mchezo dhidi ya Tottenham. Saliba pia mwenye umri wa miaka 23 hakuwepo katika mchezo dhidi ya Villa kwa ajili ya kuendelea kupatiwa matibabu. Hadi hapo natamatisha habari za michezo. Bye bye.